Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amerejea katika kaunti ya Lamu ili kuzungumza na wakazi kuhusu masuala ya usalama. Amefanya mkutano na wazee wawakilishi wa jamii mbalimbali wakazi katika kaunti ya Lamu ili kutatua swala la uhasama unaochochewa na madai ya dhulma za kijadi ikiwemo umiliki wa ardhi. Mwezi uliopita Kindiki aliweka wazi majina ya 35 ya washukiwa ugaidi wanaosakwa. Washukiwa hao wote wanaume wanahusishwa na vita vya ugaidi katika kaunti ya Lamu na Boni Enclave kwa ujumla.
Endesha kazi ya usalama hapa, wakiwamo maofisa wa utawala, makamanda wa vikosi vya polisi na jeshi letu la taifa KDF, na sisi, mimi kama waziri wa usalama na serikali nzima iko na imani na maofisa wetu na kazi ambayo wanafanya hapa. Ya pili, tumeongea na wazee wetu hapa wa jamii mbalimbali ambazo ziko hapa Lamu West, wametuahidi ya kwamba wataendelea kutuunga mkono, kutusaidia kuimarisha usalama na kusaidiana na vikosi vyetu vya usalama kuimarisha usalama wetu hapa. Vilevile tumekubaliana tutaongeza idadi za utawala hapa zikiwemo kata ndogo, kata kamili na divisheni ambazo nitatangaza hivi karibuni. Na vilevile tumekubaliana ya kwamba tutaweka mikakati ya kusawazisha jamii zote hapa ili watu wetu waishi kwa amani, na vilevile kuhakikisha ya kwamba mizozo midogo midogo ambayo ni ya kawaida inayotokea katika baina ya jamii mbalimbali kuwe na namna kupitia wazee wetu kusuluhisha. Mwisho kabisa, leo hii mimi nimesema ya kwamba vile tunaelekea katika msimu wa sherehe, ndipo vikosi vyetu vya usalama vimeimarisha kazi yao ya kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Na leo hii tumetoa ilani kwa mujibu wa sheria ya kupigana na magaidi ya watu 19 na makampuni ambao tunashuku yanahusika katika kuendeleza mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya. Na kwa mujibu wa kipengele cha 3 cha sheria ya kupigana na magaidi, hao watu ambao wamepewa ilani na Inspector General wa polisi wako na siku 7 ya kujieleza.